Wanasema kijana yoyote mstaarabu, mpole, mkimya, mcheshi, ukienda naye ovyo bwana ni simba mmoja hatari sana. Pia kwepeki kwenye hili, ingawa yaliisha, ila mimi natamani tuyazungumzie. Tuna Motra the Future huku ana weupe aliwanyoosha vibaya sana mle ndani. Sasa wewe ulisema nyinyi kikosi kazi tulieni, hii kazi naimaliza mwenyewe. Tulizalisha Future Wife, if I'm not mistaken, Chuganian girl. Mtu alichanika sana mle. Tukaja na mmaliza luku, nadhani pia ilikuwa inapita umo umo, lakini mwisho wa siku spendi tuzungumzia beef kwa sababu mambo yalishakuwa fresh. Ikatokea mkawa fresh na mambo yakaisha. Ilikuwaje mkamaliza kabisa tofauti zenu na tukawaona pamoja kwenye project ya Stamina Underrated Remix, na tuna kipi hasa cha kujifunza kupitia hii? Ninyi mlilaluana sana, kumbuka niwape shout out East Africa, mimi nafuatiliaga sana FNL. Moja kati ya interview ambayo uliifanya ukiwa live kwako, Motra yupo studio, mimi nilishuhudia bwana, ilishindikana kuendelea kwa sababu ilifika mbali zaidi, kagusa mtoto na kitu ambacho huenda hukipenda kabisa, na ulisema ulikuwa nakusubiri sana utaje hicho kitu. At the end of the day mambo yakaisha na you're good by the way. Tunajifunza nini hiki na ilikuwa rahisi kiasi gani ninyi kumaliza hii tofauti?
Sijui wengine, lakini mimi binafsi nikiwa na tofauti na mtu na act tofauti, na huyo mtu akiwa willing tofauti ishe na imaliza. Mimi nikogo hivyo kabisa kwa mtu yeyote. Yaani nikiwa tofauti na mtu na act tofauti kweli. Yaani they are be negative, sio positive tena. Yaani wewe umetaka tuwe negative, mimi nakuwa negative kweli. And when you want to return into positive state, narudi kwenye positive state. Ushaelewa, niko hivyo. Kwa hiyo imetokea kwa wote ambao mimi nimekuwa na feud nao, kama umefuatilia vizuri. Tunaenda ubaya, tunaenda ubaya ubaya, lakini nikiona hao watu wako willing turudi kwenye wema, basi narudi kwenye wema rapidly, yani boop, kama kijatokea kitu. Si ushaelewa. Kwa hiyo hiki ambacho nataka niwaambie watu ni kwamba mimi nasimamia kwenye nafasi yangu, naitetea nafasi yangu pale napoweza kuitetea na napotakiwa kuitetea, haijalishi kwa means gani, kwa namna ipi. Ushaelewa. Kuna wakati watu wanaweza kaniona jamaa tunamuonaga mpole, lakini kumbe jamaa ni mkali, jamaa kumbe ni crew, yani wanasema ni pia ana ubaya ndani yake. It's like ni mnyama mkali ambaye ameamua kuishi poa kwenye jamii. Ushaelewa. Kwa hiyo nawaonesha watu kwamba nina side ambayo pia ina defend thamani yangu, ina defend utu wangu. Yaani hata kama tutacheka tutafurahi, lakini utu wangu ukitaka kuuharibu nitaudefend inavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa maana yake hiyo. Lakini ilipofika time ya kwamba haya mambo yanatakiwa kuisha, niliyamaliza. Tulifanya kazi kwenye wimbo wa Stamina Underrated Remix, ushaelewa. Na wakati tunafanya Underrated Remix, Stamina mimi hakuniambia kama nani na nani watakuwepo. Aliniambia tunahitaji watu tofauti tofauti na wewe ukiwemo. Kwa mimi nilifanya nafasi yangu na wengine wakafanya nafasi zao. Then wimbo ulipoisha, Stamina sasa nawatumia wote ili muusikilize kwa ajili ya kujiandaa na video.
Kila mtu anamkuta.
Ushaelewa, nikamsikia mule Motra na wengine. Lakini I just relaxed. Nika relax kwamba kama imefikia hatua mpaka Stamina ameamua kutuweka pamoja kwenye hii ngoma, maana yake ameona kuna haja ya haya mambo kuishia hapa na safari nyingine kuendelea. Kwa hiyo niliipokea. Nikasema labda kama yeye Motra hatoipokea. Kwa baada ya yeye kutumiwa pia aka engage vile ambavyo mimi nimefanya, yani aka participate kwenye kazi ya Stamina kama ambavyo nimefanya mimi, nikagundua kwamba hata yeye pia basi aliipokea kwa namna niliyopokea mimi, kwamba jamaa ameamua kuyamaliza ya mambo Stamina kwa namna hii, ni mwanaume na sisi ni wanaume, yaishe kiume. Kwa hiyo tunakutana kwa mara ya kwanza baada ya hayo yote kwenye video ya wimbo Underrated Remix. Ushaelewa? Na mimi ndio wa mwisho kufika. Kwa hiyo was like hata wale waliopo pale walikuwa pia nini kitatokea na nini, ushaelewa?
Motra itakuwaje?
Lakini ilipoingia pale, oya, Maarifa vipi, Bosho vipi, oya Stamina vipi, vipi, oya, Motra itakuwaje? Tukacheka kidogo, vipi hapo, mbona kama fresh. Mambo yanaenda yanaenda, naona tumekutana, haina noma. Ikaisha tu hivyo.
Bifu imeisha bila stories wala nini.
Kila kitu kiliishia hapo. Yani hayo tu ndo alikuwa maneno ya kumaliza kila kitu. Kwa hata mimi nikasema kwamba he's a true gentleman. Wanaume tunamalizaga vitu hivyo. Angesema zile oya mimi nimekuja kushoot tu hapa, ndio ningeanza kudoubt kwamba basi wewe you are not complete.
Lakini alijionyesha yuko complete, na mimi pia kwa namna yake aliona nimejionyesha niko complete kwa kuyamaliza yale. So from there watu walimaliza kushoot, waliondoka, wa mwisho kuondoka ilikuwa ni mimi na Motra.
Ajenge.
Yes, kwa sababu mimi nilienda na mtu wangu wa usafiri na Motra aliletwa, yule mtu akaenda na mitikasi zingine kwamba nitakupitia baadaye. Kwa hiyo Motra alikuwa kind of like anamsubiri yule kwa sababu kuna mahali wanaenda wote. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi mimi siwezi kuacha hapa. Sababu mimi niko na usafiri, kwa maana yake mimi naweza kusubiri wewe mpaka atakapokuja yule mtu unaondoka naye, then na mimi ndio niondoke nikope company. Kwa hiyo tukakaa tukapiga story kwa muda mrefu sana. Tangu hayo mambo yametokea tukuaigi kuyaongea. Kwa hiyo tukakaa tukajadili, tulijadili mpaka namna ambavyo hizi feud zetu zilikuwa zinafaidisha watu wengine ambao hawakuonesha hata positivity baada ya haya mambo au before hata haya mambo. Yaani kuna mtu leo mimi natoa ngoma kali, anipigie simu kwenye interview. Lakini akisikia nimegombana na Motra the Future, inaita simu mara 10 eti nakuhitaji kwenye interview. Ushaelewa? Kwa hiyo tulijadili sana mambo hayo na tukagundua kwamba kuna wakati tunatakiwa to act inavyopaswa. To act accordingly. Mtu akupigia simu wakati una tatizo na mwingine akukupigia wakati una jambo la maana zaidi, hautaki kumuentertain.
Yeah.
Yani tunatakiwa tuishi hivyo, hautaki kumuentertain. Unaambia tu, bro, unakumbuka mimi nilitoa kitu fulani, ulinipigia simu? Sikupiga. Unakumbuka nilitoa kitu, ulinipigia simu? Kunipigia. Kwa hiyo unanipigia ili tu mimi niwe na tofauti na watu. F you, afu nakata. Bas.
Na of course ilifikia hatua mpaka Motra watu wana value hivyo kwamba yeye ni mzee wa kudandia mabifu.
Ushaelewa, kwa sababu pia anatoa kazi zake, lakini hao watu wanaomvalue kibifu bifu hawazipi nafasi kama ambavyo wanazipa za bifu, ushaelewa. Kwa hiyo na wakati tunatakiwa tucheze fair tu, yani tusiwe tu watu wa kugombanisha wenzetu, tuwe pia watu wa kufaidisha watu. Mimi niliwahi kuwa na feud na Nikki Mbishi, ni feud ambayo ilishtua watu wengi sana. Kwa sababu kwanza ni ndugu yangu wa karibu, lakini kwa nini tuliingia kwenye mahitilafu kama yale? Na pengine mimi ningetamani sana kwa nafasi ile watu wangesema sasa labda hapa tuandae kitu kikubwa ambacho kitawafaidisha pia na Nikki kupitia hiki. Hakukuwa na mtu aliyetokea kufanya hivyo. Kwa ni sisi wenyewe tuliamua kuyamaliza kifamilia kama familia. Oya, haya mambo yanatakiwa yaishe, yaishe, yaishe. Tuendelee na maisha yetu. I was like that.
Pana somo kubwa sana. Juzi kati hapa bwana, tuwagusie kidogo na ndugu zetu hawa. Walikutana nao bwana, maana kulikuwa na kimbembe sana ndugu Chibu na ndugu Hamonenga. Watu wengi walikuwa na faidi bifu lao. Wamepatana, kuna maneno tena watu hawataki kupatana. Una kipi cha kuambia hawa jamaa, kwa sababu umeshapita kwenye hizi malumbano na nini? By the way, pia kuna mafunzo mengi ambayo wanasema wanaume ikifikia muda wa kuwamaliza mnamaliza wenyewe. Sasa bahati mbaya hawa wana timu kubwa sana za watu ambao wanawajaza maneno mengi sana. Una kipi cha kuambia, waendelee kuishi kwenye utofauti, wapige hela au wamalize kama wanaume?
Mimi niwaambie kuwa beef haitakiwi, chuki haitakiwi, ila ushindani unatakiwa.
Okay.
Kwa hiyo washindane kimuziki kweli kweli. Yani sisi bado tubaki kwamba Mondi mkali kuliko Harmonize, Harmonize mkali kuliko Mondi. Yani hiyo sisi bado tubaki nayo. Lakini tusifikie hatua ya kusema namchukia Harmonize kwa sababu mimi shabiki wa Mondi, au namchukia Mondi kwa sababu mimi shabiki wa Harmonize. Hiyo tusifikie. Kwa hiyo niwaambie mabro hawa waendelee kuwa na ushindani, lakini wasiwe na chuki, kwa sababu chuki huwa inazalisha ubaya na ubaya unazalisha umauti. Ushaelewa? Tumeishuhudia hiyo kwa Tupac na Biggie. Sawa, tumeishuhudia kwa watu wengi sana. Ubaya unazalisha umauti. Ushaelewa? Kwa hiyo chuki inajenga ubaya, ule ubaya unajenga umauti. Utashangaa watu wanaanza kuviziana, wanatumiana mageng kwamba mkimuona mshambulieni yule, pigeni bunduki, pigeni visu, uweni.
Wenyewe wanaishi na visilaha sasa hivi.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sitaki ifikie huko, ila nataka washindane ili sisi tuendelee kusema huyu ni mkali kuliko huyu, kama ambavyo tunasema Simba mkali kuliko Yanga, Yanga mkali kuliko Simba, ibaki hivyo. Mwakinyo mkali kuliko Twakiduku, Twakiduku mkali kuliko Mwakinyo, ibaki hivyo, si ushaelewa? Kwa hiyo tujifunze kwenye vitu kama hivyo. Messi mkali kuliko Ronaldo, Ronaldo mkali kuliko Messi, bas.
Maisha yanaendelea.
Lakini hawajawahi kushikiana visu wala wewe nikikukamata Ronaldo vichwa. Kwa hiyo isifikie huko ya.
Nadhani alichokizungumza pia hapa inaweza kuwa na maana kubwa sana hata kwa ninyi ambao rap kwenu ni kama pilipili kali ya Kihindi, lakini nadhani madini kama haya mnatakiwa kuyabeba. Msifurahie sana watu wanapokuwa na utofauti. Ushindani na chuki ni vitu viwili tofauti. Nadhani amewaaminisha hapa pia kwamba wao walishakuwa kwenye ushindani na beef nzito kabisa na Motra, kiasi kwamba wangekuwa ni watu wengine wa kuketch, nadhani kusingekuwa na amani tena, lakini wameamaliza kama wanaume na mambo mengine yanaendelea.
And cha mwisho kabisa niwaambie watu kuwa napenda watu wanaoshabikia muziki wangu na nawashukuru wanaosupport muziki wangu na waendelee kusikiliza muziki wangu kwa sababu sitawa disappoint.
Okay.
Napenda watu wanaofuatilia muziki wangu, napenda watu wanaofuatilia na washukuru na waendelee kwa sababu sito disappoint. One among the promises ambayo tumeitoa kwa MC, rapper na mtu anayeamini utamaduni wa hip hop of all time. Nadhani tuna mengi tumezungumza, binafsi nimejifunza mengi sana. Yawezekana yale niliyotamani kuyajua kutoka kwa P nimeyajua. Karibu sana Kiwalani bana, ni sehemu ambayo amani ipo na maarifa pia yapo. Kipi sijamuuliza? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, nikikutana naye tena naamini haitokuwa safari ya mwisho, tutazungumza zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.